Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Mtazamaji wa Rick Media, tuko na exclusive interview na Diamond Platnumz ambaye usiku wa leo hapa Geita amepiga show na wakazi wa Geita wameweza kuenjoy sana. Napiga story mbili tatu bro, niaje?
Niko vizuri.
Uko poa? Actually jana umepiga show Kahama na ulipiga na live band, lakini hapa imekuwa iko tofauti, umepiga na playback. Nini hasa ambacho kimetokea kwa shabiki ambaye hafahamu?
Kuna matatizo yametokea kidogo, gari yetu ambayo kwa vifaa imezingua bro. Maana mwana timu nzima iko hapa, kulikuwa kuna maseti hapa tayari, mavitanda manini. Watu wetu wa bendi walikuwa hapa, orchestra nini, so ikashindikana. Maana hata kuna mambo ya rais, kuna vitu fulani havijakaa sawa. Lakini sisi tulivyo na watu ambao chochote kitokea tumshukuru Mwenyezi Mungu, hatupanic.
Okay.
Ikitokea tatizo, vifaa vimeshindwa kufika on time, kwa bad management, stress. Msiwe na stress. Mimi na perform hivyo hivyo na nitaua. Tunapiga hivyo kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka hivyo hivyo. Usibishane na Mwenyezi Mungu. Tumefanya show fresh kwa Mungu kwa care kazi wa Geita, next time tukija tu tuna jambo kubwa zaidi.
Okay.
So namshukuru na mimi nimefurahi, nimeenjoy zaidi. So watu wangu wa bendi walikuwepo hapa, kina Nasda, watu wote walikuwepo. Sema ndio hivyo. Kuja tu sote kama alikuwa kule kama. Sema kuna vitu havijakaa sawa kwenye stage na hawezi kuforce.
Mapokezi umeonaje? Na umepiga show ya one man one mic. Mapokezi actually umeonaje? Kwa sababu ni show kubwa umepiga, watu walitegemea labda mapokezi haya kwenye Wasafi Festival, umepiga peke yako kwa mikoa ambayo hauijaja siku nyingi sana. Mapokezi kwako unaonaje?
Mapokezi makubwa sana. Wakati mwingine tunafanya show kama hizi kuwakumbusha tu Watanzania na watu wengine wa nje kwamba this is Platnumz Diamond, this is Simba Lion.
Okay.
Ndio watu tunafanya show kama hizi. Tu mtu unaona umeamua kufanya show yako moja kwa peke yako, kiingilio 10,000, unapiga nyuma, unaonyesha tu mapokezi ni kwamba atabaki.
Kilele.
Yeah, hivyo unajua sometimes unawakumbusha. Yeah, na pia kuonesha watu wa nje wasichukuliwe Tanzania poa. Na tunaandika pia historia kwa sababu mara nyingi wasanii sisi tunakuwa waoga, tujamii, tunaweza tukawa tuna nafasi nzuri, lakini kwenye show kataka uwepo na watu kibao.
Okay.
Lazima tujamii, tufanye vitu sisi kama tunaweza tufanye msamaha kwa sababu watu wanatupenda. Kwa tufanye kwa nataka kuweka kwa mtu wa kwanza kuandika historia kama nafanya show mwenyewe kwenye viwanja, napiga nyomi, hakuna msindikizaji na akamua mwenyewe na watu watajaa na kiingilio 10,000.
Okay.
Hapo watu wako wanatakia ni 20,000. Nikaona leo kama msaidia 20,000 maana yake ni 10,000 10,000. Lakini kwa nakwambia 20,000, watu wengine kule wanakuambia kiingilio 50,000, wako wanataka tiketi za VIP, nikamwambia ya ni kawaida tu msijali.
Okay. Diamond Platnumz ameanzisha miradi mingi sana.
Sana.
Chibu Perfume, Diamond Karanga, lakini pia Wasafi.com, kitu ambacho kilikuwa ni mkombozi sana kwa wasanii ambao hata wachanga pia walikuwa wanaweka kazi zao kule. Lakini ukiangalia sasa hivi kwenye page hata ya Instagram au mfano kwenye upande wa Wasafi.com hakuna update yoyote, kama application haifanyi kazi. Nini hasa shida ukiwa kama CEO wewe kutupa kitu gani ambacho kinaendelea kwenye Wasafi.com?
Kwenye Wasafi.com tuko tunamalizia development kwa sababu tunataka mtu akiwa na laki kwenye vocha anunue direct. Zile mambo za sijui ingiza namba nini, namba ya kampuni zinazingua. Yaani mtu kununua nyimbo yako yenyewe anaipata kwa tabu.
Okay.
Mpaka msanii anaona kama nyimbo yangu tena, mtu anakuwa kama mashati ya mganga. Kwa hiyo tuko tumefanya development kwanza ya app nzima, lakini pia njia rahisi ya mashabiki zetu kupata hiyo. Na namshukuru Mwenyezi Mungu zilipotoka Super Perfume zote zikaisha. Kwa hiyo tunatengeneza version zingine tofauti tofauti, watu class, watu hali ya chini, wanawake. Hivyo biashara zangu zingine zote zinaendelea vizuri sana. Diamonds Karanga, namshukuru Mwenyezi Mungu. Wasafi Media, my apartments. Mimi nimejekeza Zoom Production. Ona number one production sasa hivi video Zoom.
Yes, right.
Yeah. So mimi najiwekeza sehemu tofauti tofauti, record label unavyoona. Kwa sababu bwana muziki huwezi kujua kwa uwezo kama utaimba milele. Kuna leo na kesho. Kwa hiyo ukijifanya wewe unang'ang'ania tu kuimba, ujiinvest sehemu nyingine utachekwa baadaye.
Okay.
Kwa lazima uanzishe biashara tofauti tofauti, huwezi kujua. Na hizo biashara ukitengenezisha, si unawapa riziki na watu wengine.
Kweli.
Watu wengine ndio maana kwa leo tuna director Kenny au bwana. Kwa tuna characters tofauti tofauti, ukiangalia kwenye media pale shaanza kwa kuna mastaa wetu kutoka pale kwenye media. Lakini wote chanzo kilikuja support kutoka kwa wananchi. Support nilipopata riziki sikuitumia vibaya. Sikuenda kuitumia ovyo, nikawekeza, wekeza, nikawashika vijana zangu, ndio unaona sasa kuna mastaa kina Harmonize, Rayvanny, watu tofauti tofauti. So ndio yani ndio hivyo.
Chochote cha kuambia mashabiki kupitia Rick Media?
Niwaambie mimi nawapenda sana na yani umwaka huu. Kwanza hapa na video mbili na kuziachia. Na chupa mbili na kuziachia. Kwa hiyo yani umwaka. Hey.
Ni za collaborations international, si ndio?
Wewe ngoja uone. Mimi naachia mawe, mimi si Kiswahili, mimi naachia mawe.
Unajua nimekaa mwaka jana nimekaa mwaka mzima mimi sijaachia nyimbo.
Yes.
Mwaka mzima sijaachia nyimbo kwa sababu nilikuwa niko busy na media, lakini pia nilikuwa na push sana wasanii wangu waende. Unajua wakati mwingine ukikaa tu front mbele unawaminya. Kwa lazima kuna wakati mwingine ujidhiki ili ngoma ziende upush. Kama kipindi kile tulikuwa tunatumia, tulikuwa tuna vita vita kidogo na kuna baadhi ya media. So kwa platform tuna promote ni platform yangu mimi ya Instagram. Kwa platform ya Instagram kipost nyimbo msanii tena unajipost na wewe uko busy, msanii anakosa platform hiyo. Kwa hiyo ibidi mimi account yangu itumike sana kupush nyimbo. Na push nyimbo za wasanii wangu, push sana activation zao, push nini. Mungu namshukuru sasa hivi mambo yamekaa vizuri, tuna media. Kwa sasa hivi na media imekaa fresh, namshukuru Mwenyezi Mungu sasa na relax sana kwa project zangu sasa.
Okay.
Yeah.
Thanks for your time, bro.
Asante sana.
Fire, baby. Fire, fire, fire. Ninawaambia wasikunyatie ndani ili penzi moto wakilivamia chali wewe sana popote.
Niwaambie kitu wanangu. Niwaambie kitu wanangu.